Hizi elewa, tunacheza na Simba, tunacheza na TFF, tunacheza na marefa. Mimi nimekwambia ndugu yangu, unasikia ndugu yangu, mimi naweza nikakueleza kwamba mimi siku ya leo nilikuwa nakuja kuiosha maiti niende nikazike. Sema maiti hii ilikuwa chafu, lakini nimefanikiwa kuiosha na sasa hivi tunaenda kuzika. Unaona bana? Kwa sisi ndugu yangu, sisi tuko vizuri, sisi tuko vizuri.
Kwa jinsi mchezo ulivyokuwa, hakupata wasiwasi kwamba pengine Mwadui angeweza kuwafunga leo?
Na nimesema hivi, sisi kila mechi kwetu sisi, yani kila mechi tungoa tunachukua pointi, lakini wanatuua marefa wakishirikiana na TFF, sio wanatuua. Sisi tuko vizuri.
Mbona unatoa tuhuma kwa marefa TFF ili hali timu mwanzoni imeanza chini,
Nimesema hivi, kwanza timu haijaanza vibaya, haijaanza chini, mwanzo mwisho limepigwa pira la kufa mtu, pira la kukera watu. Tumepata penati, penati wametunyima, tukaambia sisi wananchi tupige magoli ya kutenga, sisi tunapiga one misery.
lakini mmepata penati mmeshindwa kuitumia.
Unasema
Mmepata penati mmeshindwa kuitumia.
nimesema hivi, sisi kwanza wale Paka FC tungepiga penati ile tungepata goli, wangesema goli la kutenga, na ndio maana tukasema kwamba sisi kwetu ni kufyatua, sisi hatupigi magoli kama ya kwao ya kuokota okota.
Ni kama mlikuwa mmeshika roho mkononi mpaka dakika 80 kupata hichi ambacho kimefikia.
Binadamu yoyote lazima ashike roho, kwa sababu huo ndio uhai wako.
Mlikuwa mnacheza na timu ambayo tayari
Unaona, anajua tu, kwa sababu huyu kashaporomoka daraja, hiyo anaenda kucheza mabonde kuinama, kwa hawezi kutubabaisha sisi. Ila ni maiti tushaiosha, sema ilikuwa bishi, tulikuwa na takataka nyingi mwilini.